Florence Renatus, karibu ndani ya Data Sports. Niko na mtaalamu wa soka, transfer expert mkubwa tu Bwana Dominic Salamba. Tunaendelea kuyatazama yale ya kimichezo. Dominic Salamba, ni kweli kwa sasa hivi Young Africans wamewekeza nguvu kwenye mchezo dhidi ya Silver Strikers, na kwa wewe unaamini ya kwamba Silver Strikers hawana uwezo wa kumfunga Young Africans?
Sasa hii Yanga kidogo ina changamoto kama nilivyokuambia. Yaani if all factors remain constant, hatuwezi kuidiscuss Silver Striker kwa Yanga kama wote wako peak. Lakini sasa Yanga ipo chini, iko down.
Sure.
Kwa hiyo sasa ukisema hawana uwezo inakuwa ni ngumu. Unaona eh? Ni bado
Yaani ile confidence ya kusema Yanga anaenda kuwin imepungua.
ngumu.
Yeah, sure.
Lakini pia Yanga bado hajathibitisha kumanage uwanja wa nyumbani. Yanga msimu uliopita amekosa goli moja la kumpeleka hatua ya robo finali.
Dhidi ya MC Alger. Yeah. Sure.
Alikosa ubingwa wa Afrika nyumbani kwa kufungwa na nadhani na MC Alger. Kwa nini leo umwamini leo katika mechi ambayo atakapata magoli mawili?
USM Alger.
Na kwa mpira ambao umeuona kule Malawi.
Du. Sasa inawezekana sasa hivi kocha kaondoka. Yaani wakabadilika kimchezo wachezaji, ile morali ikaongezeka.
Sasa sio kitu kirahisi hivyo brother.
Unajua kuna ile
Yaani kubadilika morali ni mpaka kujua kuna tatizo gani.
Okay.
Si ndio? Sasa hatujui shida ni nini. Kwa hiyo nafikiri mimi binafsi natoa 50 kwa 50.
Labda alivyoondoka pa nani Romain Folz inaweza kuwa ni changamoto. Tubeti hivyo.
Sasa unaweza ukasema kwamba ni changamoto. Je, mwalimu anayekuja ataingia na staili gani ya kucheza?
Kwa maana ya Patrick Mabedi si nadhani
Ataingia na staili gani? Amechukua timu hata wiki mbili yana. Atarudi wapi? Reference yake ni ipi? Kwa timu ipi? Kwa hiyo kuna vitu, kwa hiyo hapa hapajakaa vizuri, sio rahisi. Sio rahisi.
Yaani ni
Alafu wale madogo manake wao wamepata confidence kwamba tumeweza kupata goli. Kwa hiyo wataingia wakiwa na confidence. Wana kazi mbili, kulinda au kuongeza goli.
Na wakishaongeza shughuli imeisha.
Sasa unaona?
Na confidence ya kusema Yanga hawezi kufungwa ni ngumu kutokana na ni ngumu sana.
Ngumu sasa hivi. Sasa hizi ni ngumu. Ni ngumu. Imeshaondoka. Yaani ilikuwa tunaizungumza before the game. Lakini leo hii imekuwa ni mechi ambayo ni ya msawazo, yote anaweza kupata matokeo.
Bana, twende kwa viongozi. Unajua mimi ninachokiamini Dominic Salamba kwenye mpira, inawezekana walimu wakafanya kila kitu, lakini kuna yale maneno ambayo huwa yanawapa nguvu wachezaji. Nini ambacho natamani kuona viongozi wa Young Africans wanakifanya angalau kinaweza kikarudisha confidence, hata iwe faida tu kwa mashabiki wao.
Kubwa ni kujua wachezaji wana changamoto gani. Yaani wafuatilie kwa ukaribu wachezaji wao, kwa ukaribu na kwa upendo wazungumze nao shida ni nini.
Sana.
Lakini pia wawatie moyo mashabiki wao kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa imeanza kutengeneza confidence. Unajua Yanga ni waoga tu, mashabiki wa Yanga ni waoga tu before that, yani ni waoga. Yaani before tu matokeo ya Yanga bado walikuwa hawajafika hatua ya kujiamini kama mashabiki wa Simba. Huo ndio ukweli. Tatoka angalia hata mechi zao, hata mechi ya finali hawakuingia wengi kiwanjani, mechi ya Mamelodi wana changamoto, bado timu yao walikuwa hawaiamini.
Hawaiamini amini.
Pamoja ilikuwa inafanya vizuri. Ukiangalia hata wiki ya Mwananchi unaweza kuona walipushi sana. Kwa hiyo hii kufungwa inaweza kwenda kuwarudisha nyuma mara tano tena. Kwa hiyo wana kazi kuwarudisha katika momentum ile ile, kwa sababu matokeo yana effect nyingi. Yana effect kulipia ada, yana effect kununua jezi, yana effect uwanjani, yana effect nyingi kwenye mpira wa Tanzania. Na watu ambao wanaenda na upepo. Kwa hiyo lazima wafanye kazi ziada kuweza kuwarudisha kwa haraka ili mambo mengine yaweze kwenda.
Nafikiri game dhidi ya Silver Strikers ndio game ambayo itawarudisha zaidi mchezoni.
Yeah.
Yaani ikitokea
Kama wakipata matokeo wakiingia hatua makundi itaongeza nguvu kubwa sana na kuweza kurudi pale ambako watu wengi walikuwa wanatazamia Yanga msimu huu iweze kuweza kuwepo.
ni kama vile hamna sasa anayeogopa Yanga.
Yeah.
Yaani alichokifanya Silver Strikers ni kuaminisha hata timu ndogo kwamba unaweza ukaifunga Young Africans.
Unaweza kuifunga Yeah.
Kuna taarifa zingine tulizipata Dominic Salamba, ni kama vile wachezaji wa Young Africans chini ya kocha Romain Folz hawakuwa na ile morali ya upambanaji. Tulikuwa tunazungumza mimi na wewe hapa, kuna incidents mbili zilitokea uwanjani, incidents ambazo zilitakiwa wafanye Yanga waondoke na goli mbili, lakini haikuwa hivyo Dominic.
Nafikiri ni kwamba anayetakiwa kuweza kuarise ile hali ya kupambana ni mwalimu. Ndio ana kazi kubwa.
Mwalimu, yeah, sure.
Kwa ukiangalia kweli, yani kwamba mimi siamini kwamba Yanga amefungwa na Silver Striker kwa sababu ya mbinu mbaya za mwalimu.
Hapana, hapana.
Hapana. Wachezaji hawakuwa katika ubora wao. Kwa sababu Yanga hata kama wakiwa hawana mwalimu kwa kikosi chao kile, yani timu ile ichukue ile, mweke pale Walter Harrison asimamie timu.
Bado ni timu nzuri.
Wakitaka kushinda wanashinda dhidi ya Silver Striker, wanashinda hata magoli 4. Yaani kwa ubora wa mtu mmoja mmoja ambao uko nao. Kwa hiyo timu tu yote ilikuwa iko down. Yaani mimi nimeiona Yanga mbovu ambayo sijaona miaka mingi iliyopita, ilikuwa mechi ya Jumamosi. It was mechi mbaya mbovu. Kwa hiyo kwa maana watu hawakuwa na usahihi, hawakuitaka mechi, makosa ni mengi, yaani kila kitu ni kibaya.
Kwa Young Africans.
Kwa hiyo nafikiri kuna changamoto ilikuwepo, whether labda ni mwalimu au na mambo mengine, lakini ndio maana ya kuwa na team manager, ndio maana ya kuwa na management. Watakuwa wanakaa, watazungumza, watajua ya ndani, watayafanyia kazi na ya nje watakuja kuzungumza nje.
Sasa turudi kwenye majina ambayo uko nayo kwenye meza yako Dominic Salamba, ambao umefikishiwa kuhusiana na kocha ambaye huenda akaja kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans. Mimi nimekuja na jina langu hapo, kaniambia unamfahamu vizuri Joao Paul Mota Mario, kaniambia huyo ni naye toka muda, lakini kuna mwingine tena ukaniongezea. Sasa huyo ndo ambaye tunahitaji information zake zaidi.
Nafikiri mpaka saizi walimu ambao walikuwa wanazungumzika kuna huyo Jio Mota Maria, lakini pia kuna mwalimu Gamondi na kuna wengine wanamzungumza mwalimu Nabi. Kwa hiyo haya ndio majina ambayo matatu yapo kwenye mazungumzo, yapo kwenye kujadiliwa kwamba mmoja wapo kati ya hao aweze kuchukua timu, ingawaje watu wengi wanampa nafasi mwalimu Nabi kwa sababu na mwalimu Gamondi kwa sababu tayari anaijua timu na aliifikisha sehemu, lakini pia kwa sababu tayari ligi ipo kwenye mashindano, ni vyema kumchukua mwalimu ambaye atakuwa anaijua timu, kwa sababu sio rahisi kuja kuanza upya. Lakini yote kwa yote bado hawajafikia mwafaka, mwafaka wataufikia baada ya mechi ya Silver Striker.
Yeah, sure. Yeah, Silver Strikers.
Yeah.
Dominic Salamba, bado tunaendelea kumaliza. Unajua mimi napenda kupiga story na wewe. Yaani moja ya kitu ambacho nakiona labda kingine ni selection ya wachezaji. Nimesikia umegusia kuhusu uwepo wa mwalimu mpya akamuingiza Andabwile. Yes, amecheza vizuri. Pengine kuna ile selection ya players ambao hao unajua nikiwaanzisha kwenye aina hii ya game wanaenda kumaliza. Mfano unakumbuka ile game dhidi ya Mbeya City, watu wakasema Mudathiri yuko wapi, Sui Clement, hao ndio wachezaji ambao tunawahitaji kwenye game kama hizo, na mwanzishaji Dumbia pamoja na Pacome. Pengine selection ya kikosi ni kitu ambacho pia kinapaswa sana kuzingatiwa hata kwa Patrick Mabedi ambaye amepewa timu sasa hivi.
Of course ni kitu kikubwa kwa sababu lazima ndio nikasemaje ambacho kimemwangusha mwalimu Folz, alishindwa kuiangalia Yanga ilikotoka. Yeye alitakiwa aendelee pale ambako Yanga walikuwa wameishia.
Yeah.
Yaani walipoishia pale ndio unaendelea pale. Lakini sasa yeye amekuja akataka kuanza upya.
Pale pale.
Kwa hiyo ilikuwa lazima uweze kujua kwamba nyakati gani, timu yao iko vipi, imejengwa wapi, nani ni nani, anacheza wapi. Kwa hiyo ukishaanza pale, kwamba tunakuwa tunaanza kufundisha from known to unknown. Sasa yeye alianza known to known.
Yani kwa yani
From known kinachojulikana kwenye kilichopo kwenda ambacho unakifikiria wewe sasa.
ni kama alifuta kila kitu kwenye kichwa yeah, sure.
Sasa wewe una mbinu zako hazipo. Tuanzie ambazo tumekiona hapa sasa hizi. Kwa taratibu ndio unaanza kuingiza mifumo yako. Taratibu, taratibu wewe unahama. Lakini huwezi ukahama tu from nowhere. Hapana.
Naona ndio imemletea sana shida.
Imeleta shida yao.
Imemletea shida. Tuachane na makocha wote ambao wametajwa, Dominic Salamba, kocha gani ambaye wewe unamuona sasa huyu ndo anafaa? Yaani huyu Young Africans wamchukue kwa sasa hivi, kusiwe na shaka kabisa.
Mimi binafsi ukiniambia nikwambia Miguel Gamondi.
Kwa nini?
Anaijua timu.
Young Africans.
Anajua kutengeneza saikolojia za wachezaji. Anajua ku hold pressure. Anajua kupunguza pressure za wachezaji. Anajua kucheza mpira mzuri. Anajua kupata matokeo.
Tunamaliza na Jamvika na Salamba. Ila umetuambia kwa sasa hivi Yanga ikupi tena confidence ya kusema Yanga inaenda kushinda. Odds naamini utazipanga vilivyo.
Yeah.
Watu wa balance vizuri vitu. Tupe maneno Dominic Salamba.
Nafikiri Jamvika na Salamba tuko vizuri. Wiki watu wamefurahia matokeo mazuri ya kimataifa, ligi zinakwenda kurejea, tunakwenda kwa nguvu ligi ya Bongo na sehemu zingine mbalimbali. Tunatoa odds kuanzia 10. Jana utakuwa na shahidi wale ambao walikuwa wameweka odds 10 wote wamekula nchi nzima.
Yeah, sure.
Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kuendelea kutufuatilia kupitia Jamvika na Salamba tukiwa na ushirikiano na Helabet. Cha kufanya, chukua simu yako, andika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, kisha namba ya kampuni ni 610 251 28. Baada ya hapo unaweka kiasi kwa siku 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000, VIP 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri ya mtandao wowote Tanzania, kisha utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV umejiunga na kuanza kufurahia huduma yako pendwa kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka 7 mchana. Unapata jamvi lako, unaendelea kufurahia maisha kupitia Jamvika na Salamba, tukiwa tuna ushirikiano mkubwa na Helabet Tanzania.
Asante pia kwa kutuzingatia mashabiki wa Manchester United. Bwana, mimi ni Florence Renato, nilikuwa na transfer expert, mtaalamu wangu mkubwa sana wa soka Dominic Salamba. Yaani ukiniangalia hapa nilikuwa natamani tusimalize, lakini aliyeshikilia kamera anatuambia bwana, tutatafuta muda mwingine mje mzungumze zaidi. Alikuwa ni Paco na sio mwingine. Tukutane. Bye.